Naitwa Kalisti Lazaro, niliyekuwa meya wa jiji la Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna meya amefanya kazi vizuri nikishirikiana na viongozi wenzangu wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni mimi. Wananchi wa Arusha ni mashahidi. Pamoja na kwamba nilikuwa ni meya natokana na Chadema, sijawahi kufanya kazi ya itikadi ya chama changu cha zamani. Na katika kutekeleza wajibu wangu, wenzangu hawakunielewa. Waliendelea kumpinga Mheshimiwa Rais tangu bungeni walipotoka wapinzani bungeni wakati wa hotuba yake. Na rais alipokuja Arusha kwa mara ya kwanza Januari 2016 nilipompokea KIA kama meya, viongozi wenzangu wa Chadema waliniambia mimi ni msaliti. Sijawahi kuona mtu anapokea kiongozi mwenzake akaitwa msaliti. Sasa nawaambia Chadema, sikuwa msaliti, nilimwelewa Magufuli tangu mwanzo, na ndio maana sasa nimeungana naye. Siwezi kuacha kushirikiana na serikali ambayo inaniletea fedha kama meya hapa. Siwezi kuacha kushirikiana na rais aliyeleta bilioni 520 ya maji hapa. Siwezi kuacha kushirikiana na rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambaye imeleta miradi ya lami kuliko jimbo lolote Tanzania. Siwezi kuacha kushirikiana na serikali iliyoleta miradi ya umeme tena mpaka sheria ikarekebishwa kwenye maeneo ya TERA, tumepewa mpaka kwa sheria ya REA ndani ya jiji. Sitaki kuongea mengi, mkuu wa mkoa ameeleza, na kama mkuu wa mkoa alivyoeleza, mimi na mkurugenzi wangu Dr. Madeni yuko hapa, hebu simama mheshimiwa, wakuone. Wakati tunaingia jiji tulikuwa tunakusanya bilioni 15 kwa mapato ya ndani. Watu wanatuambia, oh, sema hii hela ni za Chadema. Sasa nauliza, hivi Chadema ina hela inatoa hapo kwenye jiji? Mbona nikiangalia zote zinakuja kutoka serikalini? Bilioni 16 au bilioni 20 kwa sasa. Mkuu wa mkoa anaelewa, alikuwa kwenye halmashauri na mkuu wa wilaya anajua. Unatoa asilimia 60 kwenye miradi ya maendeleo, asilimia 40 inaenda kwenye matumizi ya kawaida. Unaweza ukajenga lami kwa bilioni 10, lami yote hii. Nimekuja CCM kuungana na serikali kwa sababu Mheshimiwa Rais pamoja na jimbo hili na madiwani wote kwa Chadema hakuonyesha hisia ya upendeleo wa aina yoyote. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ulitaka nifanye zaidi ya kuunga mkono. Niko hapa na muunga mkono, na leo nimevaa kijani, niko rasmi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. La mwisho, wakati napokelewa Dar es Salaam na Polepole, kuna walio twiti naye amekuja na mke wake. Tangu nimeondoka jiji la Arusha limegeuka ya kijani. Nimeondoka, wameondoka madiwani 12 nyuma yangu, wengine wameshapokelewa na leo mtawapokea wengine, na wengine wanakuja, na sisemu msichoke. Tunataka huyu bwana anayedai haki kila siku huko Dodoma abaki peke yake na mke wake. Sisi kama CCM, CCM oye! Asanteni sana kwa kunipokea kwa heshima. Mwenyezi nakushukuru sana kwa nafasi. Asante sana.
Majina yangu ninaitwa Kisanyage Innocent Joseph. Nilikuwa katibu wa Chadema wilaya ya Arusha mjini, na sasa kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi na kusaidia kazi kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na wasaidizi wake. Kwa kweli ni mambo makubwa na mazito yamefanywa na serikali ya awamu ya tano, na Hakuna namna ya kupinga shughuli hizi nzito za maendeleo zinazofanywa na watu ambao walijitoa kwa sababu ya maendeleo ya taifa letu, na kwa muktadha huo tumeona sasa ni vema kuungana na hili jeshi kubwa kutatua kero za wananchi masikini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kudumisha amani, umoja na mshikamano katika taifa letu. CCM oye! Na kama alivyosema viongozi, kwa kweli nilikuwa sina namna. Kipindi niko Chadema ilikuwa ni lazima nifanye kila lawezekana kukinyima raha Chama cha Mapinduzi, na leo kwa sababu nimekuwa mwanachama wenu nitafanya kila namna kukimaliza chama cha Chadema. Asanteni sana na washukuru kwa kuweza kutupokea. Sasa tutafanya kazi iliyotukuka ya kukijenga na kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. CCM oye!